Tunatuma, unajua tunasema economy ni mbaya na tunasema economy ni mbaya na wanaume wanatuma pesa kutuma.
Wewe ndio utasema, mimi sisemi kitu. Leo sasa natuma pesa bana.
TikTok saa 7 bro. Kuna mdemo unajua unaweza work, wewe ni farmer, unaweza work karibu 1 month. The most unaweza pata maybe 200K. Lakini mdemo anaonyesha tu kinembe hivi. 200K imeingia within few minutes.
Uongo mbaya.
Wallahi tena.
Uongo mbaya.
Wallahi.
Ai, ati uongo.
Aje brother. Mimi sasa.
Bro, kwani Azienda alikuwa gana anatingiza hivi aga, do ilikuwa inaingia ngapi?
Ah, sasa huyo ni nani bro?
Ah, nasema wewe unaweza piga shughuli.
Ni kuna cheki. Hawa watu wanafanya shughuli yote ni weak men bro.
Si of course ni weak man.
Cheki unafaa upate enough sleep brother.
We lakini Jeff.
Sasa unaingia TikTok usiku kuangalia kinembe.
Saa 7 na unatuma chwani ya mwisho yenye uko nayo pesa.
Saa 7. Chwani ndio uone kinembe, haiwezi jo.
Ati tap tap and share the live, eh?
We cheki, cheki, cheki.
Na kwanza.
Unajua hii shida si msiblame wanaume. Huku hivi kumekuwa ni hard. Yeah?
Aha.
So inabidi waswa release.
Ni hard kutoa, ni hard
Ah,
Ah,
kupata
Kurelease nini?
inje,
dem ama ni
Tunasikia watu wa kunyonga.
inje, inje. Inje, zi, zi, zi.
kuna ujinga ingine
Ni
Sikia, sikia,
man, tuwezi
hard
sikia, zi.
tolerate.
kupata dem ama ni hard kupata do?
First utapata aje dem bila do?
Ati cheki brother, tengeneza shamba yako alafu nyuki zitajile. So unasema ni ngumu ati seri utafute madoo kwanza.
Zitajileta of course. Anasema nimemuuliza swali.
Sasa.
Nimemuuliza swali.
Seri utafute madoo kwanza ama je bro.
Of course tafuta madoo kwanza, lakini si kabla utafute madoo kwanza, kwani utakaa celibate?
Lazima yenyewe kutu.
We kutu itakusumbua.
Kutu utoe.
Hiyo
Kutu lazima
Sasa
Lakini huwezi, wacha nikushow, lakini siwezi tutoa kutu nikitumia msee do anionyeshe kinembe.
itoe.
Hiyo it makes sense.
Ni wale machali huu ushinda tu kwa keja watu wa online.
Kwa sababu na unajua ni machali wangapi bro?
Ni wengi sana brother.
Wengi. So ndo nakwambia wewe unaweza work the whole month. That is now the irony of our society right now, and it's very very bad.
Yeah. Yeah.
You as a man can work for the whole month and get only 50,000 shillings as your salary, or more maybe, let's say, but not or even less, exactly, even 20,000, right?
and even less. Ni sawa hata even less.
Watu wa cafe maybe hapo hivyo.
Buda hata uko mjengo.
Now umepata hiyo do, si ndio?
Siongee mbaya buda.
Umepata umesukuma trolley the whole day bro.
Watu wa troli wanakuanga na ganji.
Umesupervise, sikia, umesupervise the whole day, lakini mdenge anakam anakwambia tap tap and like, alafu tap tap and share the live, alafu anaweka kileso hapa, anavuta hivi, mwanaume anatuma 200, 1000
Tap tap and share the live. Anasongesha tu kiasi hivi. Sasa kitu sad utapata huyo boy mwenye ametoka amework hard hivyo ametengeneza hiyo do, ndo bado ataenda at the end of the day ndo anatuma hiyo chwani ama hiyo ruabe.
bana.
Na wengi ni hao machali wa kubet.
By then hasa kubet wallahi.
Inaweza kuwa ni machali wa kubet.
Ni hao kubet.
Hiyo rende ya kubet hiyo.
Kwa nini? Kwa nini umefikiria hivyo?
Bro, unashinda kwa cheki, lazima ujikeep busy pale kwa mtandao ndio bet ivane. Sasa utakuwa unafanya nini meanwhile?
Oh, una tap tap and like.
Yes, una tap tap and like pale hivyo.
Hiyo ni kukua idle man.
Acha nikushow, acha nikwambie. Hebu niulize swali.
Yeah.
Juzi Museveni alikuwa ameshikwa na COVID, si ndio? Wakasema most probably COVID inaweza kuwa ime come back, right? Ama wacha hata COVID ama anything i affect our income venye COVID ilikuwa ime affect our income. Unadhani unaweza survive for how many days?
As at now.
Ubaki wewe huwezi lipa rent, huwezi nini?
Kochar.
Like umejipangaje? Unaona madem venye,
Unajua cheki ndio maana inaitwa epidemic bro.
but unaona madem hawezi suffer kwa sababu wana tap tap and like, wanatumiwa maruabe na machwani.
Lakini si wote bro.
But si wote of course. But wengi unajua like wako TikTok.
Si wote.
TikTok manze unaingia hivi.
A number of them bro.
Anamba.
A big number.
A big number.
A big number.
Yeah.
Wewe unadhani umejipangaje kwa hiyo shughuli? Unadhani kitu sahii si unajua pandemic ilifanyika during COVID juzi tu.
Sasa unajua, acha nikwambie, ikikaa brother unafikiria kipandemic. Kama hiyo time ya pandemic brother, si mimi nilikuwa nauza sukuma na spinach na manguashe na mandoma.
Na mama. Juu unajua unafahamu.
Lakini walikuwa wanasema lazima ti inafaa
Wewe unajua unafahamu. Mwenye anafahamu. Mse ameemployiwa kama huyu fulani.
Si anafaa ku think big. Cheki watu wengi wenye walikuwa employed wengi hata wako kwa mtandao wametupatia mastori zingine mingi sana ati mtu ameandikwa, amefutwa, atafanya nini next?
Sad.
Creativity brother ni wewe na akili yako.
But I think hiyo nini
Ukianza kufikiria venye utakimbia supermarket kununua maunga, sijui nini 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 brother, matishu, sijui, hiyo ni ufala.
matishu. But I think
Of
So mnasema
COVID
course ni ufala.
nini?
Unafikiria kipandemic, yani hata kama ufam, kama tuseme mlami.
Mnasema aje? Ngoja.
So unaona sasa ataanza kupata mashughuli za maphotoshoot, mavideo, yani yeye ndo anajieka pale, eh?
Utashangaa. Si kuna lockdown. Si kuna lockdown utapiga wapi?
Sasa si kuna gedha ya kufanyia hiyo shughuli.
So in 2 hours a day unakuwa tu mcreative, brother.
Sidhani.
Maticha kama we ni mjanja, unaanza kufikiria venye ati sijui watoto wako home.
Utafunza online
Si unaanza kufunza online ama unavutia mapero, unaambia ni aje, mi nafanya maclasses, unaweza kuwa na kam rwabe rwabe for like 2 hours.
for 2 hours.
Eh.
Mi naona si machali tumelalisha, mnaonaje? Kujipanga vibest, kwa sababu mi naona mademu wamejua venye society ina run. Society iko immoral, society inahitaji materialistic things, wana innovate their own ways ya kupata do.
Society ina gratify nini, feminism na
Feminism.
Feminism,
Feminism.
sexuality.
sexuality, vitu kama hizo. Sahii ni movie gani haileti ngono?
Kama zote.
Kwanza sasa hii kwanza imekuwa worse.
Hakuna, sindio?
Siku hizi sasa ni worse.
Kwanza sahii imejaa, siku hizi hata ina ngono, siku hizi ni machichi man, bro.
LGBTQQQ.
Hadi machichi man, sindio?
XYZ.
Sasa sisi wanaume bado mi naona tumebaki.
XYZ bana.
Kama cheki, hebu acha nikuambie kitu hujai notice kwa mamovie mob siku hizi. Tuseme una watch movie na chali kondethe. Ushai notice siku hizi wanaonyesha matako ya chali kuliko matako za mademu? Sema ukweli.
Oh, mwana movie gani wewe buda?
Hapana, siku hizi hizo ni mashughuli wanaonyesha, brother, unajua ku preach hiyo
Mi naona ni normal,
Kuna hiyo agenda wana
LGBTQ,
bado.
push.
wanataka kuonyesha ni normal, but ni ukweli. Utapata chali anaongea hivi kwa tenji yako kwa keja, instead of waoneshe mgongo yake, wanaonesha mpaka duri, na tuna haja na duri ya chali, lakini girl hawezi onesha akiwa ndethe, but chali anaoneshanga siku hizi kwa mamovie akiwa ndethe.
Wataki kutuonyesha hizo siku hizi.
Unaona inakuwa anataka kufanya ikuwe normal. In like 10 years, brother, machali watakuwa wanatembea ndethe kama venye magaldem wameanza kujiwesternize.
Hiyo ni agenda
Unaona
Si
wenye wamekuwa
inafanya ikae
hata siku hizi tao
wakipush for long.
normal.
ushaikutana na tao boy amepiga shot imefika hapa.
Tao siku hizi, brother, unadhani siku hizi kila mtu anatembea bare chest siku hizi, brother.
Lakini cheki cheki.
Na mapas.
Mimi one thing, najua tunasema history yote, lakini najua as much hizi vitu zote zinaonyeshwa, mi najua watu wakumbuka.
Aha.
Na because economics sasa ni tough. Unaona? So unapata msee anaona hata ndio apate zile do juu hii side ingine akiamua kwanza Steve unapenda kuvaa zile
Boy wa Tinder.
huyu boy wa Tinder huyu.
Boy wa Tinder.
Tindare.
Wallahi bilahi, wallahi bilahi, mnajua mimi ni mtu niko na watoto wawili. Tinder nafanya nini huko?
Sasa cheki huyu msee,
Mimi hata sijui huko ni wapi.
Unapata ndio msee amake do, na sahii unapata do mingi inakuwa channel towards LGBTQ, si ndio?
Yeah.
So unapata wewe si nini, wewe si you don't belong, wewe ni msee straight, si ndio?
Yeah.
Si wewe lakini.
Mimi ni straight. Wewe umbwa.
Si wewe, si wewe.
Mimi ni straight lakini unasemaje?
So unapata, so msee juzi alitupigia story ya Mjulubeng, ameenda,
Nadhani tumesahau hiyo story.
Story gani?
Hatujasahau hiyo story buda.
Wewe sema point yako, wewe sema point yako, acha mambo mingi.
So unapata inabidi for you to gain employment, si ndio? Inabidi work in a certain way. Unaona? Inabidi either uingie wera, lazima upeane simu tu.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
Juu sahii job, most of the time job mingi zinapatiwa na nani?
Na magay.
Zinapatiwa mademu, si ndio?
Oh.
Sikia mse.
Saizi ama kutoka kitambo bro.
Niko J's.
Mlaina nini?
Saizi majob mingi, sahii ukiangalia most people are employed.
Unajua msee point yake ndefu, but kitu natry kusema ni hivi, nyinyi wase amunielewi. So we have this scenario. Ile siku COVID ilikuwa imehappen. COVID ili happen, tulikuwa very new, hatukujua kuwa na pandemic kama hii, si ndio? COVID ndio imekam. The first thing ili happen ni revenue ilikatwa na makampuni, biz ikapotea, si ndio? Farming haungeweza kutravel kwenda kufanya farming yako, si ndio?
True, true.
Nani alisema?
Ilikuwa for the first time ilikuwa inaogopesha, so watu walikuwa na watu wanaogopa and everything.
Oh, ilikuwa inatisha.
The second thing ilikuwa ni unapata your relationship kwa hao. Huyu ni mdemu ulikuwa umezoea kuishi na yeye, sasa umemjua live live. Sasa unajua hujaimzoea, haujawahi
Hapo ndio utajua mafiat.
Matrukala sasa.
kuwaga unamjua juu amekuwa akienda, unaenda job, yeye anaenda job, amspend sana, mna spend weekend na usiku, ni hujui mdemu wako vizuri.
I'm spend the yeah, true.
Sasa saa hii kitu kama hiyo happen, ati tuseme kumekuwa na pandemic tena, do you think unaweza survive
Me actually I think cause unachikio vile
Anaweza, bro.
bro?
ilihit hivyo ilikuwa surprise sana kwa kila msee. But kuna kitu wase walilearn.
Sasa haiwezi kuwa surprise.
Unacheki? Kuna vile wase walijipanga nini nini yenye ikihappen size sidhani kama ita hit like itakuwa similar maybe to the first one.
Kitu inaweza hit wase kama sahii, bro, ni kuu.
Vitu kaa ku Ukraine.
Kuu ndo inaweza hit wase. Unajua pandemic sahii haiwezi tisha wase sana. Ni kuadjust, unajua kejani unaingia saa 2 ama saa 1.
Unajua ni nini na kam saa hii? Wacheni niwaambie sasa. Unajua ni nini na kam? Juu nikiwaambia hiyo pandemic ni kama nasema haiwezi ama mshai get scenario kama hiyo. So there is a solar flare that is coming in the next, I think, maybe 5 years or 7 years. Solar flare. Unaget?
There's a solar flare yenye inakam, na hiyo solar flare itazima internet, ita shut down internet for like maybe 8 months, a very long duration. That is a pandemic itself because a lot of things zinaraniana.
The whole world, ita hit the whole world.
Ita hold, ita hit the whole world.
Ni kama Riddick, hiyo movie ya Riddick venye
Ni
Na si pandemic,
siko sure.
hiyo si pandemic.
unajua tunarudi back si
Hiyo ni pandemic.
Hebu
pandemic, si pandemic.
Trust you me, network so flare ni sun inakwanga inatoa two flares, hiyo gas yake ulipuka kiasi, right?
explain hiyo whatever flare.
So mascientist wana estimate that there's a flare, there's a very big flare that ili happen kwa sun na ina take a couple of years kutufikia, you get me? So hiyo kitu, hiyo flare, hiyo flare, kutakuwa na extreme heat, yes, but hiyo flare inafanya kitu inaitwa magnetic fields zina disrupt all electronics zenye ziko kwa ni kama atomic bomb ilipuke.
So kutakuwa na extreme heat.
Najua atomic bomb sahii ikilipuka, kuwa na only 10 atomic bombs, hakutakuwa na internet na hakutakuwa na stima. Ina disrupt hizo stuff because of the magnetic field na vitu kama hizo. So inataka kuhappen. Mind you, net ndo inafanya wewe POS ifanye place una do jobs, ndio? Kompyuta yako ukitaka kumake order and everything, si ni net? So net ikipotea, nini ita happen? So unaenda home busy na nyore.
No, business, yeah, true.
But I think, bro, hiyo point unasema itarudisha wasee to a point that they will have to think critically. Unajua kuna time before internet ikam, bro, kama watu wameact movie za Hollywood zitafika tu Africa in one way or another.
Zitafikaje na CD?
Zilikuwa zinafika without internet, brother, na CD, cassette zilikuwa zinafika tu, brother. So kama ni 8 months, I think wasee wataanza kuthink more. I think kutakuwa tu na a way people will have to communicate from one point to another.
Bro, unajua bila internet hii kitu tunafanya sahii itakuwa
Sijakata, but still, bro, so hapo ndio unapata ilikuwa more hard.
without internet hautajua kama ng'ombe yenye zile ng'ombe zenye uko nazo huko, maybe moja ilidedi, si mnaambianaga na simu or whatever, haitakuwa
Hiyo simu obvious kutakuwa na hiyo communication, but hakutakuwa na internet pekee ndio itakuwa ime fail, ama ni everything to do with communication?
disruption. Electronics zitakuwa zina fail. TV utakuwa unaweza watch TV.
But I think kama ni pandemic yenye tunaweza ona ikikam, alafu obviously scientists watatuambia estimation and
Tutaanza kujipanga before, bro.
But I think
everything, si kuna kujipanga like
Utajipangaje?
utadefine ikiwa ni pandemic. Si pandemic ni kitu kama ni ugonjwa, ni kitu inaitwa
in a way.
Pandemic si lazima ugonjwa.
affect. Ni
Pandemic ni kitu yenye ina disrupt. Ebu unaweza google pandemic sahii, right?
juu for me naangalia.
Unajua pandemic kama disease, but pandemic can be so many other things.
Si ndio?
Can be so many other things. So tukicome to back to hiyo story yenye nauliza, kwa sababu what do you think your relationship can sustain another pandemic?
Ati hiyo?
Your relationship, maybe wewe na mama, do you think it can withstand another pandemic? Do you think you can stand your woman mkae kwa nyumba another 8 months bila kutoka, one year?
Ati bila kutoka?
That's a tricky question, bro.
Oh, si mnatoka lakini mnashindia mko kwa keja 24/7.
Oh. Inaweza, bro.
Unaweza?
Mi naweza, bro.
Uwezi we ngati kama uwezi kata na dem dakika 2 kwa nyumba, umbwa.
Watamani mkula kibare.
Umse hawezi violent, lakini wacha nikwambie, unaona venye sasa sahii upendangi kuchange socks nini, unadhani atakuwa rada yako
Ah, mi si violent, brother. Mi sipigangi magaldem. Ah, brother, unabonga.
kibambamba?
Leo hajakuja na ile skati yake.
Bana, unadhani anaweza bambika na dress? Hawezi, hawezi.
Asa ameamua aje buda.
Mumeamua? Haina noma, acha tuwabonge.
Ah, una feel pandemic unaweza kana mama another pandemic?
Well,
Unauliza nani?
Ah, baby,
Oh.
sahii I don't think so because for me naangalia what right now tumego the first phase ya pandemic yenye tulipitia, sindio?
mlikuwa pamoja,
Tulikuwa pamoja, sindio? And tuli overcome different challenges, sindio?
okay.
But then right now, so hii pandemic ikifanyika sahii, yeah, na hey bro, hata siwezi, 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 siwezi.
Hawezi sema tu, exactly, hawezi sustain kwa sababu, bro, let's give an example.
Wewe sustain, brother.
Ile siku pandemic ilikuwa imehappen, ile siku pandemic ile, mimi naweza juu mama hajakuwa na job for a very long time, so tumekuwa naye kwa keja na mi juu most of the time na working kwa house, so I know her in and out.
Ngoja, we unaweza, we unaweza. We unaweza. Jua nini?
Najua kitu inamtrigger, najua kitu haimtrigger.
But still itakuwa ni challenging kidogo, si ati tutakosana, lakini tutakuwa tunashindia tumenuniana do, kwa sababu unajua madem they are materialistic. Dem lazima atataka do ndio aweze kufanya kitu fulani. So which comes back to financial muscle. Uko nayo financial muscle yenye inaweza kukutoa kwa hizo mangori? Umejipanga, umesave how much wewe?
Ah bro, usiongele pesa ya kusave, kusave, kusave tena.
Ama basi uko na initiative gani inaweza kuwekesha do?
Lakini si lazima usave, because at the end of the day you need money.
Alafu
Unaona si pande
Unajua nyi wote hamjanijibu kila kitu nimeuliza. Juu mnajua hamwezi, hamjajipanga majamaa
Mi niko fine, brother. Mi najua kama ni Kiroma niko sorted.
unalima
Buda na hii economy yetu.
Kiroma.
Mi najua pa mi najua na that's the most important thing.
Okay.
A roof over your head na kiroma pale jioni.
as a provider,
Kama uko na wajunia wako, unajua pale kwa shake jioni utaenda utoe macabbage, managu, viazi zako, nini.
Managu, viazi.
Kama ni mahindi nilisaga kitambo, na hiyo ni culture mi nishazoea.
Okay.
So mi najuanga hata ikikaa, mnajuanga pande ya food mi niko sawa.
Question ni for how long?
Na that's the main thing, eh?
Question ni for how long sasa
For how long?
Nini hiyo?
unajua?
Maybe shipment itaacha kuletwa ya fertilizer.
hata seeds.
They are, bro, kama we ni farmer na we ni mjanja, si lazima utegemee fertilizer, bro. Si lazima.
Mtakuwa mna denki mnaweka fertilizer.
Heri udenki ufanye hivyo, brother.
Ah, bro,
But
Hakuna otherwise.
haiwezi.
still lazima tu kuwe mjanja, brother.
Lazima ukame innovative. Ah, okay.
Lazima. Unaona?
Sawa we.
So hakuna venye utasema ati hiyo pandemic itakam, okay, kuna wenye wata lose jobs.
We pandemic, ile pandemic ingine ilitokea, ni nini ilikuwa like ilikuwa ngumu design ya ngori?
Kufika kejani mapema.
Naingia mbele ya kuku.
Wako nataka kuingia kejani mapema.
Wewe unataka kuingia kejani mapema?
Mister,
Acheki, ngoja usikie sasa.
Hapana, we sikia, sikia, sikia.
Ah, ah, eh.
Umse najua ashasema.
Ameshazoea kuosha vyombo, eh.
Ashazoea, so yeye ako tu sawa.
Ako sawa.
Huyu ni Kinori, achana Kinori.
mi hata hakuna mali,
Lambistic nini?
Uni lambistic shit.
La mistake.
mi hata hakuna mali nimesema naenda kunini. Ni watu mi hata sijasema kitu kaa hiyo, mko tu na ujinga. Lakini
Being in the nini inaitwaje? Essential service. Unajua si bado tulikuwa tu wera kwa kawaida.
yeah.
So si ati ni affect sana pia.
Okay.
Which me appreciate sana job yangu, kuna vile hakuna kitu ilichange. Ilikuwa tu ni wera as usual. Ni vile saa ma timings nini nini zili change.
Oh.
Wakisema wanataka barua za sijui nini, sijui kuingia tu cyber.
Unapiga shughuli shughuli.
Sanse. Ndio hii essential. Na food services, eh, si ndio?
Unauza ngwete.
Hiyo time ilikuwa inabidi unatembea nayo buda, usha print kila kitu.
Eh.
Juu tangu itoe hivi sanse asha kuaktia mbaya.
Unatembea na makaratasi hapo.
Mimi nakwambia time ya COVID bro, mi niliona majirani wangu 7 kwa hiyo tiplo nilikuwa naishi. 7 families broke. Mi nakwambia ulikuwa unakaa unaangalia hivi, huu ni mama umekuwa ukiheshimu for the longest time. Ameacha bwanake, yeye anaenda nje, anaenda kutafuta maganji kwa maybe anaenda kupiga uho. Una get? Unapata huyu mwingine kazi yake ni kutukana hazi yake. Hata una kakitu nini nini. Wase waliuza mamoti kwa hiyo tiplo nilikuwa. Wase unapata mama, unajua hata sex huwezi fanya fiti juu uko na stress. Unajua?
Unaona, ndio maana system iko hivyo, bro. Unaona system iko set kukufanya wewe ukuwe stupid, ukuwe slave.
Uko slave.
Umezoea kufanya IT, kumekuwa na pandemic, hauwezi fikiria beyond IT, hauwezi fikiria kitu ingine, hauwezi
That's true.
Unajua dev.
jisaidia.
Hauwezi fanya hata DIY.
So saa hii hiyo venye unasema kutakuwa na solar flares, watu wa IT, watu sijui wa makompyuta, ni nini watafanya?
Hakuna bro.
But there's nothing you can do.
Hakuna.
Wako designed na system kukuwa slaved to the only one thing.
A particular
So ndio maana unaendanga uni 4 years, uconcentrate na kitu moja peke yake, unakuwa hauwezi fikiria beyond kenye unafanyanga.
Okay. Wasee wako, kama saa hii venye imetokea ChatGPT, hakuna mtu anataka kufikiria.
Kama ni
Unaenda tu pale unaandika kitu inakupea answer, unachukua una copy paste.
Yeah.
Hautaki kufikiria.
unaona?
Which means
Ndio inafanya watu wako, naona kushow watu wa kitambo walikuwa very smart, na hiyo itapatia wase chance ya kureflect na kuthink more time yenye kutakuwa na hiyo solar flare.
that's true.
Wase kama wase walikuwa na act, brother, hiyo time akina, hata example mtu kama akina Jackie Chan, movies zilikuwa zinatufikia, brother,
Yeah. Yeah.
So nigga.
zinatufikia akina Commando, sio kwa na internet, brother, posters zilikuwa zinatufikia, tulikuwa tuko, yani tuko adjusted na venye world iko, na hakukuwa na internet, hakuwa na hizo ma TikTok.
Iko. Lakini sasa but bro unajua For a century, for the society to adjust right now inaweza kuwa ngumu sana. Why? Kwa sababu number one, angalia, si tuna have this conversation, umse ako kwa tenje, unaona?
Yeah.
Network ipotee, huyu mjamaa atakuwa anafanya nini? Atakuwa anatusikia, ata feel bored kwa sababu amezoea kuona vitu kidogo kidogo, ata zoom out, adoze. What I'm trying to say, hiyo ni kidogo tu yenye anasema. Sahii kila mtu ako TikTok, wase wanataka kuwatch very short videos, very short, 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 short. Hakuna mtu mwenye unaweza mweka chini na aone documentary ya one hour. Unajua hivyo society ya sahii, they don't
True.
Nishi.
listen, they don't watch, they don't listen to move to talks, podcast kama hii. Unajua inaudhingi aje majamaa wengine wadogo wanataka kuiona kwa TikTok ikiwa shorts,
Yeah, clips, clips.
Ma clips, yeah.
yeah, to clips clips. Ati umwambia aende YouTube, hiyo ni kumwastia time.
Haezi, ni uongo.
Hiyo ni uongo. So hatuna hiyo patience, hatuna innovation venye umesema, hatutaki kufikiria beyond, na at the same time hatuwezi save kwa sababu society imetuweka usisave. Wewe kazi yako ni kutafuta na kulipa vitu.
But pia bro, acha nikuulize, utashinda ukisave. Una save, una save, una save, una save, alafu ngoja, unataka kujenga na hiyo pesa ya kusave.
Pandemic inatokea, inaisha.
Juu umesema okay, kusave si mbaya, but as long as mimi najua mi nalipa NHIF every month. Unajua utasave, usave, usave, sorry to say, hiyo ganji utatumia na labda hata mokoro atakuwa mgonjwa, umesave pesa miaka 5,
Imeisha,
Yeah, true.
unaimaliza yote.
Inakuanga hivyo, that's true kabisa.
Unaona? Na ndio unasikianga lazima ukuwe mjanja. Kusave inafanyangwa na watu wako kwa corporate world, brother. Yeye ameshinda amekaa na kwanga tu kwa computer the whole day, hana kitu ya kufanya,
Ana kitu kingine ya kufanya.
Yeah.
so lazima asunde. But mtu wako pale hapo ni his feet, brother, na hustle. Huyu ni mtu wako ana time ya kusave. Juu lazima ukuwe busy na hiyo do ikutengeneze do ingine. Ilale kwa nini? Unailalisha ifanye si ikuwe active.
Ifanye. So umesema for us to beat pandemic ingine kama ile yenye ili happen ni tukuwe innovative.
Ndio juu hata savings haikusaidia time ya pandemic.
Haikusave tusaidia.
Unaona? Watu walienda wakatumia savings zao sijui kujenga sijui manini manini, na wenye walizijenga ndio walidedi.
Actually kwanza ilikuwa blunder.
Ukweli hao ndio walikufa.
Life ni unfair mbaya.
Sijui umekimbia uka AstraZeneca sijui nini nini.
Wengi wao walikufa.
Ai bro, hao ndio waligenya wa
COVID bana bana.
Kwanza
kwanza.
I think what?
muli nini, muli take shots. Muli take shots za nini? Za vaccine.
Mi nilitake.
Ah, zi mimi ni anti-vac
Mi
Mi nilitake.
bro.
nilipigwa, mi nilitake buda.
Juu lazima utake kwa sababu kwa corporate world lazima ndo uende kwa building fulani lazima ukuwe nao.
Muli take mimi ni anti.
Ndo upate essential government services walikuwa wanasema lazima ungekuwa nao.
Ndo hiyo ndo access nini yako.
Unajua unaishi nini?
Ai.
Kwa fore.
Sikiza, mi niko na certificate brother, acha nisikudanganye.
Okay.
Niko na certificate of vaccination. Huku ni Kenya.
Sikia. Na kuna kitu niliaisema kwa show.
Sikia huu corrupt leader.
Kuna kitu niliaisema.
Si corrupt, ni kitu iko brother.
Na hiyo ni kweli.
Unaenda pale mbele brother, au mimi sitaki kudungwa. Sawa?
Kuna kitu niliaisema kwa show that rules are only meant to be followed by the weak.
Kwanza yes.
And ukifollow hizo rules, yeah, nyinyi ndio mnaenda mnadungwa nini? Vaccine.
Na kwanza hata ni swali ni watu wako vaccinatiwa na venye hiyo time ya pandemic watu walikuwa ati huja vaccinatiwa walikuwa na kudharau. Si tuko pamoja bado kwa meza moja brother.
Tuko hapa pamoja.
That's true.
Si bado tunapumua hiyo hewa moja, tunakaa tunaangaliana hivi.
Nini? Wase hakuna mse mwenye alikuwa gata kuonea wivu juu hujadungwa. Sidhani kitu ilikuwa
Ilikuwa ni choice, eh?
Hapana, walikuwa wanakudharau, yani wanaona
ina happen.
Wako na kudharau.
msee atatugonjesha.
Umsa atugonjesha, eh.
Atadedi.
Atatugonjesha. Watu wamedungwa vaccination ati hawakai na mask, ati I'm vaccinated.
Unajua
Sijui huja vaccinatiwa vaa mask.
Ah, zi bana.
So lakini unajua Jeff amesema kitu ingine important excess.
Yeah, I think
Jeff amesema for another pandemic to be, for you to caution yourself against another pandemic, lazima uko innovative, si ndio? Na being innovative lazima udiverse your channels za do. Si umesema hivyo?
Yeah.
Usikuwe tu uko umeshapiwa na society ikuwe yani wewe unafanya tu kitu moja. Kama ni IT ni IT tu. Ingia kwa farming. Unaona? Kama si farming, piga kitu ingine kama carpentry ya DIY.
Una acquire new skills, eh?
Unakuwa na unique skills. Lazima ukuwe na another skill on top of what you umesomea.
Oya, lazima ukuwe nayo.
Usiende na university kusomea 4 years tu kufanya hiyo kitu moja. Hiyo umesema kitu true.
Ndio system, ndio maana system inaitwa system.
Na hiyo ndio inaweza
Uko system is kubehave a certain way, kubehave a certain way. Ukikosa do unasota. Na unaona sahi hata US watu wanasema huko ni dream bro, mimi hata siwezi tamani kwenda huko.
Huko kila mtu anaishi na deni.
Huko sasa wase hawana wera, wase wanalala kwa ma airport, wasijui nini, madeni.
Watu wanaishi kwa madeni. Juu kila mtu huko inakuwaga sijui ni mortgage ama gari yako.
Yes. Hivyo ndio system inafanya watu wakue uishi ukiwa na deni.
Wase huishi na madeni. That's true. Very true.
Ukange ukiwa unafikiria venye utalipa loan yako.
Kazi yako
Yaani uko na stress.
unakuwa
tu ni kufanya.
Na ujue hao watu hawezi pitisha 60 years of age.
Yeah, GMO.
Yaani watu wanakufa sahi. Hata sai angalia, hata si story na GMO, brother, uko na so much uzito mingi sana kwa kichwa yako, brother. Hauwezi unafikiria loan, unafikiria sijui nini.
Watoi
Hauna hilo. Watu sema ati uko na financial freedom ukiwa unafanya wera, lakini hiyo time ndio uko na stress zaidi.
zaidi bana.
Child support.
That's true.
Unaona?
Child support nini?
Sijui ni hizo stories.
Unaona, bana, hiyo nayo umesema kweli. Tukimalizia hakuna mtu mwenye amejipanga na hii story ya pandemic. Hakuna ika happen tena, God forbid. Tuseme tu si kuna watu wamejipanga, but sisi hakuna vile tumejipanga, kwa sababu kwanza ukiangalia venye economy sasa ina go. Sasa hiyo wamepitisha ile bill fulani yenye wanasema ngata itapanda na sijui nini itapanda
Yeah, bana.
Unga bado inapanda.
na unga bado inapanda na nini inapanda, ati tujitegemee.
Mungu bado inapanda tu.
Hatuwezi jitegemea kwa sababu mshahara yako haijaipanda. Income yako ni ile ile, lakini mahitaji ni kibao, unaona?
Ni settings tu.
Usishapiga tu.
Sasa unajipiga tu settings, inaitwaje?
Ni
Una restore factory settings. Sasa unajiadjust hivyo, brother.
That's true. That
Kama wamezo sasa wanatuuzia hizo unga 247, 230, sijui nini.
Tuchwani.
Na watu wa kisiagi wako hapo, watu wanashindangwa. It's the same shit, bro.
Kwanza yako ni healthy ya kisiagi.
Yako ni more healthier.
Iko na
Enda pa, wache kupiga yap yap. Kama una do ya kuafford hiyo unga, so ende tu alternate B. Si ndio? Enda pale kwa kisiagi, mwambie kusiagi kwa grade. Inaitwa grade 2 ama ina grade 1.
Kuna grade 1,
Mwambie
Nataka ikuwe hiyo grade.
2.
isiage vizuri, si lazima. Kisiagi na wangana hiyo potential ya kufanya hizo shughuli zote.
That's true.
Wewe enda pale kisiagi, anza kuadjust na hiyo life.
Shughuli zote.
Juu wenyewe huwezi afford side nyingine.
That's true. Tunafaa tuache kuwa delusional na kuishi kwa maisha hatuwezi. Tunaishi hivyo sana.
So kama sai kerosene wase wanatumia koroboi, ukweli ni haba na haba hujaza kiba.
Kibaba.
Bro, after maybe 2 weeks solar tao saa ienda, utapata kuna solar light. Wamama wengi wa soko wanazitumia.
Ya pesa kidogo. Na unaweza lipa pole pole.
Si instead of kushinda umetumia hiyo 120 ama 1 whatever per day.
Tukimalizia majamaa, juu time inaisha, teke teke tu tumalizie 2 minutes.
Yeah, so pandemic mazee tu ni unpredictable, eh?
Yeah.
Apart from hiyo umesema flares hiyo yenye inaweza onwa ikikam.
Yeah.
I think ni poa so akijipanga tu mapema. Hii imekam imefunza wase vitu mob. Tukue diverse mazee, wase walearn maskill mpya nini nini. Tukue at least na maplan B, C mpaka Z, ukue tu ni hiyo moja peke yake.
Bana, bana we, bana we. That's true.
Mazee.
Yeah.
Yeah, I think the best thing nasema ni adaptation. Human beings, you're meant to adapt. You evolve. So situations zisiweke kwa kona. Ukifika kwa hiyo kona, we learn how to maneuver. That's the only best way naweza kushow, because life ni unpredictable, bro.
Yeah, that's true.
And the only way to beat unpredictability is to learn how to maneuver and to adapt.
Hapo sawa. Manze, tumeappreciate sana, imekuwa best. Hiyo show imekuwa ni venye imewashtua. Najua kila mtu hapa ameshtuka. Tuonge tu ukweli. Fama pale.
Kwanza leo ni birthday ya farmer leo.
Kushtuka
Umeshtuka, but subscribe,
By the way,
Huh?
like, tap tap and ni tap tap and
Ulikuwa sema?
tap, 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 tap.
And share the
Tap, tap and share.
tap tap and share the live.
Tap tap and
Na tuko na M-Pesa hapo, till number unaweza tusukumia hapo kakirus.
manzi
At least tuko na ka drink hapa hivi. Na kama uko na brand, kitu yote unataka kusell kwa merchandise or whatever, tunawapea hiyo space.
kumerchandise.
Mnaweza tu contact hapo, namba iko hapo chini. Peace. Vosti Steve Vosti wa mama analia na kushaga meno.
Charles hapa. Peace out.
Jeff.
Abedi.